Ni mtu akuja uwanjani kila mechi au? Au umekuja kumwaga wao leo?
Of course. Hapana, nakuja kila mara mechi zote za Simba.
Okay, leo Simba mnaondoka Kapa licha ya kupata ushindi leo, lakini kombe mmelikosa.
Unajua unapokuwa mtu unapenda mpira, mpira una matokeo matatu. Kuna kushinda, kudraw au kufungwa. Kwa hivyo mi kwa Simba naona tu ni sawa. Ni msimu ambao Yanga of course wali deserve kwa sababu wamepata ubingwa kwa unbeaten, kwa hiyo wana deserve japo inauma, lakini I hope tutafanya vizuri msimu ujao.
Huko mtaani vipi huko?
Mtani kuko vizuri japo wanasumbua, unajua wanaongea, lakini kila kitu kiko sawa.
Unamzungumzaje Sakho ambaye leo mzee wa kunyunyiza ametupia kambani kama kawaida?
Of course Sakho is my favorite player. Napenda Sakho anavyocheza of course. Kwa hiyo Sakho anarudi vizuri. I hope msimu ujao atafanya vizuri zaidi ya hivyo alivyofanya.
Basi kwa anaondoka, unadhani kulikuwa kuna chance ambayo angeweza kubaki na kufanya makubwa zaidi pale Simba?
Mi naamini kama uongozi umeona kama Wawa kuna vitu hafit, it's okay. Japo tunaweza tukawa tunaona sisi kwa mtazamo tofauti, lakini I hope kuna mtu anakuja zaidi ya Wawa anaweza kufanya vizuri zaidi. Wawa amefanya kwa nafasi yake, lakini I hope tutafanya kitu kingine kizuri zaidi kama tutapata mtu mwingine zaidi ya Wawa. Kwa hiyo kila la heri pia Wawa huko anakokwenda, I hope atafanya vizuri pia kama alivyo.
Unajisikiaje kuondoka kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa ukiwa unashangilia ushindi tu, lakini kombe amechukua mpinzani?
Huo ni mchezo. Napenda mpira, sipendi kushangilia wala kushabikia. Napenda mpira, kwa hiyo mimi kwangu ni kitu ambacho ni kizuri na I'm happy kwa sababu I love Simba. Yeah.
Basi shukrani. Unaitwa nani?
Naitwa Fadhila.
Hebu ongea na rafiki zako wa Yanga ambao wanakutazama.
Mashabiki wa Yanga nawapa pongezi kwanza na hongera kwa kikombe mlichochukua, lakini isiwe sababu ya kuiona Simba ni wanyonge. Ni vitu ambavyo vinatokea kama ambavyo sisi tumekuwa na kombe kwa mfululizo wa misimu minne, nyie hamkuwa na kombe, lakini you just stay calm. Tutakuwa vizuri msimu ujao, tutafanya kitu kizuri.
Imeisha.